Mama mjamzito unaweza kujifungua bila kupata maumivu yoyote katika kipindi chako ambacho unakuwa unajifungua, haswa ukiwa unajifungua kawaida. Sasa kuna mmoja mfuataji wangu hapa yeye aliulizwa swali akasema kwamba swali dokta, kudungwa sindano ya kwenye mgongo ya kustopisha maumivu katika kipindi cha kujifungua, ipi faida yake na ipi madhara yake? Hebu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Sasa wakati wakina mama wengi wanajifungua kawaida kwa uchungu na yale maumivu makali ambao ni uchungu wa asilia. Nchi zilizoendelea na hapa nchini kwetu kuna baadhi ya sehemu wameanza kutumia dawa ambazo ni kama dawa za usingizi, kama ile ambayo mama anakuwa anawekewa aende kujifungua kwa upasuaji, lakini yeye anawekewa ili aweze kujifungua kawaida bila maumivu. Na dawa hii imekuwa ikitumika kwenye nchi za wenzetu zilizokuwa zikiendelea, ambayo kitaalamu tunaita epidural anesthesia. Lakini huku kwetu mara nyingi huwa hatutumii sana, na mara nyingi inahitaji uangalizi wa karibu sana. Kuna faida zake kama hivyo kupunguza maumivu ambazo nitazizungumzia hapo, lakini hatutumii sana. Wakina mama wanajifungua kawaida wanajifungua kwa uchungu ule wa kawaida au wa kiasili. Sasa kwa sababu kuna baadhi ya nchi, kwa mfano nafikiri huyu yupo kwenye hiyo nchi anauliza kuna madhara au faida zake. Ndiyo, zipo, na faida yake kubwa kabisa ya epidural ambazo wanawekea kina mama, hizi dawa za usingizi zinaweza kutumika ni zile zile, lakini kuna sehemu ambayo inawekwa ni tofauti na wale ambao wanajifungua kwa upasuaji. Ile inaitwa spinal anesthesia, wakati hii inaitwa epidural ambayo inawekwa kabla ya kuvuka dura mater. Sasa hiyo ni kitaalamu, sitaki nizungumzie sana. Nataka nizungumzie kwanza faida yake. Faida yake kubwa sana ni mama kujifungua kawaida bila kuwa na maumivu yoyote. Yaani mama atajifungua kawaida bila kuwa na uchungu ule mkali ambao tumezoea wa kiasilia wa kina mama zetu wengi ambao wanakuwa wanajifungua au wamejifungulia kwenye maji, umejifungua kawaida, uchungu unakuwa mkali sana kama usipotumia dawa ya aina hii. Lakini wale ambao wanakuwa wanatumia basi hawapati maumivu kabisa. Lakini vile vile mama anakuwa yuko pale anaona na anaweza kujifungua, anakuwa yani anaona, sio kwamba anakuwa amelala kama nilivyosema usingizi, hapana. Anakuwa yuko hai, anaona kabisa kinachoendelea, anaona uchungu unavyoendelea, na mwisho wa siku anajifungua pasipo kuhisi maumivu makali sana. Hiyo ndio faida yake kubwa sana, na inamsaidia mama kuweza kujifungua kawaida bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na uoga, kuwa na hofu wakati anajifungua mtoto wake. Kuna baadhi ya kina mama wanakuwa na hofu kali sana anapokuwa na uchungu au akiona mwenzake anapiga kelele, yeye yuko karibia pale, uchungu wake uko katika hatua za mwanzo, anaona mwenzake anapiga kelele wakati wa kuweza kutoa mtoto au anapata maumivu makali, basi anaweza kupata wasiwasi na uoga. Lakini ukitumia dawa hii, uoga, wasiwasi unaisha, uchungu unakuwa wa kawaida kabisa, unakuwa una maumivu makali. Sasa yako madhara ambayo yanaweza kupatikana. Kwanza kabisa kuna madhara ambayo yanaweza kutokea kwa mama mwenyewe ukiachana na uchungu. Mama mwenyewe kama amewekewa hii epidural, mara nyingine kuna baadhi ya kina mama wanaweza kawa na pressure yao ikashuka au wanakuwa na hypotension, pressure yao ikawa ina upungufu. Japo madaktari, manesi ambao wanamfuatilia watamwekea baadhi ya dawa, watamwekea maji au tunaita fluidi, na mwisho wa siku zikamsaidia pressure yake kuweza kukaa vizuri. Mama anaweza kapata maumivu ya kichwa kama walichoma vibaya, lakini vile vile anaweza kapata maambukizi pale walipochoma au damu ikatoka nyingi, kulingana na kwamba labda damu yako kama huwa haigandi pale unapochoma mgongoni. Vile vile damu inaweza ikavilia ndani ambayo tunaita epidural hematoma, na mwisho wa siku ikaleta changamoto. Kuna baadhi ya kina mama wao wanaweza kupata kichefuchefu, anaweza kawa anatetemeka sana wakati wa kujifungua au baada ya kujifungua akapata homa. Hiyo ni madhara ambayo mama anaweza kupata ambayo hayana mahusiano na uchungu, na mama akawa anayapata kama hiyo kichefuchefu, lakini vile vile wakati mwingine huku chini miguuni anakuwa anaona ganzi ganzi au kama visindano vinachoma choma, ambayo ni kitu cha kawaida kama mmeweza kutumia hizi dawa za usingizi au dawa za ganzi. Lakini vile vile sasa kwenye madhara kwenye upande wa uchungu inaweza ikapelekea kwamba ule uchungu wako hasa ile hatua ya pili ambapo mtoto anatoka ikachukua muda mrefu sana kuliko kawaida, kwa sababu tunazoea kwamba kwa mama ambaye anajifungua kwa mara ya kwanza inaweza kaenda masaa 2 kwa tafiti za sasa, lakini vile vile kwa mama ambaye anajifungua mtoto wa pili wa tatu inaweza kaenda saa 1. Sasa kama umetumia dawa hizi za ganzi au za kupunguza maumivu, uchungu unaweza kaenda muda mrefu kidogo pale ambapo mtoto anatakiwa kuweza kutoka, na ikachukua masaa mengi zaidi au dakika nyingi zaidi kuliko kawaida. Lakini vile vile kuna baadhi ya vipindi unakuta wataalamu wanaweza kutumia dawa za kuongeza uchungu kama zile oxytocin, kwa sababu uchungu ukichukua muda mrefu kunaweza kuwa na changamoto. Kuna baadhi ya kina mama uchungu pale mwishoni kwenye ile hatua ya pili ya kutoa mtoto wanaweza kahitaji njia za usaidizi za kumvuta mtoto kama hiyo forceps delivery au vacuum, kwa sababu ile hatua ya pili ya kusukuma mtoto ambayo tunaita urge to push, mama atakuwa asukume mtoto, inaweza ikachukua muda mrefu na wakati mwingine mtoto akachoka. Sasa ili kuepusha hivyo, wanaweza kutumia njia za usaidizi kuweza kumvuta mtoto. Sasa kwa mtoto hamna madhara yoyote kwa mtoto, japo mara chache chache inaweza ikatokea kwamba kama presha yako imeshuka, basi usafishaji wa damu unaweza kupungua kutoka kwenye moyo wa mama kupitia kwenye ile mishipa mikubwa ya aorta kwenda kwenye mji wa uzazi, na mwisho wa siku mapigo ya mtoto yakawa yamepungua kidogo, yakabadilika. Lakini vile vile wataalamu kwa sababu wanakuwa wanafuatilia, wanaweza kaona na wakaweza kukusaidia vizuri na mtoto wako akawa vizuri. Kwa hiyo kunakuwa hamna changamoto kubwa. Lakini wakati mwingine tunajua kwamba kujifungua kawaida kunaweza kukafeli. Mama unaweza kwenda kwenye upasuaji au kujifungua kwa upasuaji, basi wanaweza kuongezea pale dawa ya usingizi, ukaenda kwenye kujifungua kwa upasuaji ukapata mtoto wako vizuri tu bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa njia hizi huwa zinatumika, lakini huku kwetu si hatutumii, na mimi sina uzoefu kwa sababu sijawahi tumia kusema ukweli. Sasa huyo alikuwa anaitwa Akram, yeye anasema alikuwa anawakumbusha tu akina mama wajawazito kwamba hivi mnakumbuka kuwa Mungu alisema tutajifungua kwa uchungu, au bado mnaamini huo msemo? Tunaumia ila tunavumilia tu. Kwa hiyo ni kweli kwamba Mungu alisema tutajifungua kwa uchungu sisi wanadamu. Inawezekana na wanyama nao wanapata maumivu, sina uhakika wa hilo, sina uzoefu. Lakini binadamu tunajifungua kwa uchungu, na Mungu alisema kwenye Biblia, imeandikwa kabisa kwamba mama au dada atajifungua kwa maumivu na uchungu. Ndio maana inaitwa uchungu. Neno uchungu ni neno ambalo lina ukali ndani yake, lina maumivu, linaonyesha maumivu makali. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ambacho mama unaweza kupitia. Na mama ambaye anakuwa anajifungua kwa kawaida, mara nyingi uchungu wake unaweza ukachukua muda mrefu, ukaenda masaa 10, 12, lakini akishajifungua mama huyu anaweza kupona haraka sana. Ndani ya masaa 24 anakuwa tayari ameshaanza kufanya shughuli zake ndogo ndogo za kutembea tembea na nini. Lakini kwa mama ambaye anajifungua kwa upasuaji inategemeana, wakati mwingine inaweza kuchukua muda mrefu kulingana na upasuaji. Japo upasuaji unachukua muda mfupi. Kwa mfano wale ambao wanapangiwa anaweza kafanyia upasuaji ndani ya dakika 40 akawa amemaliza, akafanya mazoezi. Kwa hiyo kuna utofauti wa uchungu. Mama anayejifungua kawaida anapata maumivu muda mrefu ambayo ni ya kiasilia kabisa ambayo Mungu ametuambia, lakini mama anayejifungua kwa upasuaji hawezi kupata uchungu, hasa wale ambao wanakuwa wanapangiwa. Kwa hiyo kuna utofauti wa uzoefu wa kujifungua kawaida na kujifungua kwa upasuaji. Na mimi mara nyingi huwa nashauri mama, unapoenda hospitali ni vyema uweze kujifungua kawaida. Kujifungua kwa upasuaji ni hatari sana, na watu wengi hawafahamu, japo wengine wanazungumza kwamba sijui kujifungua kwa upasuaji ni changamoto, japo ni hatari sana kujifungua kwa upasuaji. Ndio maana huwa nasisitiza ni bora ukajifungua kawaida. Na mimi huwa napenda sana mama akijifungua kawaida. Kwa kweli naona ni mama wa shoka, mama wa nguvu, na inakuwa ni vizuri sana. Hasa kama mtu akuwa na swali kuhusiana na madhara ya kujifungua kwa upasuaji, au kama unataka una mpango wa kujifungua kwa upasuaji, labda ni mimba ya kwanza, umepata wasiwasi, uchungu ukasema unauma sana kama nilivyosema mimi, basi unaweza ukakisa suggestion hiyo hapo ukasikiza video mambo gani uyajue kabla ya kujifungua kwa upasuaji. Usikimbie kujifungua kwa upasuaji kwa sababu ya uoga au umesikia stories za watu. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.